Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo tumeshavizungumzia mara nyingi sana katika channel yetu hapa, na leo bwana hilo swala bado watu wanazungumza, na moja kati ya watu ambao wamelizungumzia hilo swala si mwingine bali ni Abu Kibanga. Na kama unavyofahamu bwana, Abu Kibanga amekuwa ni moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy pamoja na timu nzima ya Konde Gang. Amekuwa pia akiwa anatoa au anazungumzia maovu ambayo yanafanyika pale WCB, hususan na CEO wa lebo hiyo. Maovu yote ya Diamond Platnumz ni kwamba Abu Kibanga amekuwa akiyazungumza. Sasa this time around ni kwamba amekuja na jipya, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia bwana ni kuhusiana na hizi show ambazo zimefanyika mwezi huu hapa wa 12, na tunafahamu kabisa kwamba kuna show mbili kubwa ambazo zimefanyika, na show hizi bwana ni Koma Concert pamoja na show ya Bata la Da, ambazo zote hizi bwana zimeandaliwa na media kubwa sana hapa, moja kati ya media ambazo ni kubwa na zinafanya vizuri katika tasnia nzima au industry nzima ya media, na pia vile vile katika industry ya sanaa kwa ujumla, au industry ya burudani tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hapa nazungumzia EFM pamoja na Clouds Media Group, yani Clouds TV na Clouds FM. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba of course katika matamasha hayo yote mawili bwana Harmonize amealikwa katika matamasha yote mawili na ameattend yote mawili. Sasa kutokana na hilo basi mambo yaliyotokea ni mengi sana, nimeshazungumza sana katika video zilizopita. Ni kwamba Diamond bwana aliitwa katika tamasha lile la Bata la Da, ambalo tamasha la Bata la Da bwana limekuja kama vile cherry on top baada ya ufanyikaji wa kazi ya kusafisha jiji la Dar es Salaam, ambayo hiyo project imeandaliwa na mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Aliandaa project hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jiji linakuwa safi na vitu vingine kama hivyo, ambapo baada ya kumaliza kusafisha jiji basi jioni ndio kukaandaliwa tamasha hilo la Bata la Da ambalo lilifanyika pale viwanja vya Leaders. Sasa katika tamasha hilo alialikwa Alikiba pamoja na Harmonize pamoja na wasanii wengine wengi, lakini pia vile vile ukizingatia ni kwamba Alikiba na Harmonize pia walichaguliwa kuwa kama mabalozi wa usafi kwa mkoa wa Dar es Salaam, walichaguliwa na Amos Makalla. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kili happen. Kwa hiyo of course walikuwa mstari wa mbele pia katika shughuli hizo za Bata la Da na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba mwisho wa wakati party na wakati tamasha hilo la Bata la Da linaendelea pale viwanja vya Leaders, ni kwamba Amos Makalla bwana alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo akamhoji kwa sababu katika mastaa, ukizungumzia mastaa wa Tanzania wanafahamika wa hao watatu wakubwa, yani Alikiba, Diamond pamoja na Harmonize. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla aliulizwa kuhusiana na hiyo situation kwamba imekuwaje, mbona Diamond hayupo au tatizo ni nini hasa, kuna nini kimetokea? Ni kwamba yeye mwenyewe mheshimiwa Makalla akadai kwamba imeshindikana kwa upande wa Diamond kwa sababu yeye alikuwa anatamani sana pia Diamond awepo, na alimpa taarifa, yani alimpigia simu, tofauti kabisa na wasanii wengine kama vile Alikiba alitumiwa barua pamoja na Harmonize pia alitumiwa barua, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye alipigiwa simu na mheshimiwa mkuu wa mkoa aliongea naye, lakini akasema kwamba kilichotokea ni kwamba kwa kawaida lile lilikuwa ni ombi, na kama ni ombi basi kuna mawili, kuna kukubaliwa na kukataa. Kwa hiyo yeye hakukubali, na ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe pia mkuu wa mkoa Amos Makalla hakufurahishwa na swala hilo, lakini still ndio hivyo tena, mambo yamesha happen bwana. Kwa hiyo alikuwa hana cha kufanya. Kwa hiyo amenyamaza, lakini hakufurahishwa na hicho kitu ambacho kimetokea kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kukataa kuattend katika hiyo project ya kusafisha jiji la Dar es Salaam, kuwa balozi wa usafi kwa Dar es Salaam, na pia vile vile katika tamasha la Bata la Da ambalo liliandaliwa na mkuu wa mkoa huyo akiwa akishirikiana na Clouds Media Group pamoja na wasanii wengine ambao walikubali Harmonize pamoja na Alikiba na wengine wengi.
Sasa hiyo issue bwana ameibuka nayo Abu Kibanga leo na ametoa sababu kwa nini. Maana leo asubuhi tu mapema kabisa nilikuletea update kuhusiana na imekuwaje mpaka Mwijaku naye pia akaingilia kati hilo swala, akasema kwamba ni kwamba tu Diamond hawezi kukaa sehemu moja ambapo na Harmonize, yani sehemu ambayo Harmonize yupo Diamond Platnumz bwana hawezi kuhappen, hawezi kutokea, hawezi kukaa hapo kutokana na vitu vingi ambavyo vimetokea. Lakini pia Abu Kibanga naye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao kama vile tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine amemuunga mkono Mwijaku. Na yeye pia Abu Kibanga bwana alikuwa na lake la kusema, na video ya Abu Kibanga imetrend sana hii leo. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hiyo situation nzima ya Diamond Platnumz kwamba ameogopa yani kutokea pale kwa sababu Harmonize alikuwepo. Hebu msikilize Abu Kibanga alafu tuendelee.
Oya, kichwa cha habari kinasema Sadala amshindwa Konde Boy. Maana kwenye zile show mbili kubwa zilizofanyika mwezi huu Sadala hajaalikwa na hakuna msanii wake yoyote ambaye amealikwa. Na unajua kwa nini Sadala hawamwaliki sasa hivi? Utakaa naye vipi backstage? Maana watu wanaogopa kumpa mkono. Yaani Sadala habari zake ndo kushnehi, habari zake zimeshafikia mwisho. Huu ni wakati wa Konde Boy, Konde Gang for everybody. Haya bwana, baadaye
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Abu Kibanga.
kinasema.
Sorry, hicho ndo kitu ambacho amezungumza Abu Kibanga kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea siku chache zilizopita. Lakini pia vile vile baada ya Abu bwana kuzungumza hayo yote, wadau ni wengi. Watu ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ni wengi sana. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa TZ Lipo 7P amesema kwamba bwana Team Sadala mnateseka mkiwa wapi? Maana kamshindwa Konde Boy jeshi, oya oya jeshi, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana kiukweli alialikwa kwa mujibu wa mkuu wa mkoa, ila hataki kuja, anaona aibu maana Konde kafichua siri. Wanasema hivyo kwamba of course mkuu wa mkoa kweli alimpigia simu na kumwalika, lakini alikataa kuwepo. Na huyu mdau hapa ameweka comment kwamba kwa sababu ni kwamba anaona aibu, Konde Boy kafichua siri. Yani Harmonize alizungumza mambo mengi sana negative kuhusiana na Diamond Platnumz, na kweli tokea kipindi hicho tumemuona Harmonize tumemuona Diamond public mara moja tu katika sherehe ya harusi ya Harmonize. Yeah, sorry, katika sherehe ya harusi ya Aristote. Huyu hapa anaitwa Saido TZ3 amesema kwamba bwana Sadala na uchawi wake nani atamsogelea tena? Kuna mtu hapa anaitwa Rusheme Zaisa amesema kwamba bwana ewe wenzako kina Mwijaku wameona ailipi wakaamua waache tu, wewe bado unahangaika tu. Unasikia mkuu wa mkoa kamwalika lakini hajataka kwenda mwenyewe, mbona hatukuelewi? Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana nipe mkono tushindane, na comment kiukweli ni nyingi sana kuhusiana na hiyo situation, lakini wewe unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.